Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Buhongwa oye! Rais Samia hoye! Sasa nimesimama hapa, amenisimamisha ghafla mkuu wetu wa wilaya na kimenisimamisha Chama cha Mapinduzi. Lengo la dhamira ni kunieleza juu ya msongamano mkubwa wa magari kutoka Mwanza mjini kwenda Usagara, na eneo hili la Buhongwa ni eneo ambalo na lenyewe lina msongamano mkubwa sana, foleni ni kubwa, na kazi aliyonituma Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kushughulikia matatizo ya namna hii. Sasa nikwambie tu Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Chama cha Mapinduzi, sisi tumekubaliwa na tumeidhinishiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kwamba tutafute mkandarasi, na alishanipa hayo maelekezo ya kupata mkandarasi ambaye atajenga barabara nne, mbili zinatoka Mwanza mjini kwenda Usagara, mbili zinatoka Usagara zinakwenda Mwanza mjini. Mama Samia hoye! Na hizo nne katikati zitaacha eneo la wazi kubwa kwa sababu ya mipango ya baadaye. Tuko kwenye hatua ya mwisho ya kumpata mkandarasi, na tukishampata tu mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tutakapokuja kumkabidhi mkandarasi yule site, nileteni hapa hapa Buhongwa, tufanye mkutano, tumkabidhie hapa hapa Buhongwa ambako ndio kuna athari kubwa ya huo msongamano. Hapo vipi? Na katibu mkuu, ninakuhimiza, nataka mchakato wa kupatikana kwa huyo mkandarasi, hakikisha leo tuko tarehe 24 mpaka katikati ya mwezi wa pili tarehe 15 mkandarasi awe amekwisha kupatikana, taratibu zote za kisheria zimeshafikiwa, muje tumkabidhi hapa mkoani yule mkandarasi ili kusudi sasa tumtafutie pesa, tumkabidhi site na aanze kazi mara moja ya ujenzi wa kilomita hizo 25, mbili zinakwenda Usagara na mbili zinarudi Mwanza mjini, na katikati linabaki nafasi, lakini tuweke na taa za kutosha sana katika eneo hili. Ukilitazama hili eneo la Buhongwa ni eneo la biashara, si ndivyo mkuu wa wilaya? Na watu wanafanya biashara usiku na mchana hapa. Na moja ya jambo alilonituma Rais Samia ni kuhakikisha maeneo yenye biashara kama haya yawe na mwanga wa kutosha. Hapo vipi?
Mheshimiwa Waziri, tumebahatika umesimama, tumekuona na tunafurahi sana.
Ndio.
Na tukipata viongozi wa kuwa wanasimama hapa, nafikiri Buhongwa itakuwa na maendeleo zaidi. Mheshimiwa, zaidi nasimama katika hoja yetu hapa. Tumeshaona kwamba barabara hizi nne zinakuja, tunashukuru sana Mheshimiwa Samia, mpelekee salamu hizo. Lakini katika eneo hili kuna msongamano wa watu wengi mno. Watu wanaotoka mjini wanashuka upande huu, wanaposhuka upande huu wakija kurudi upande wa chini, mawili watoke wawili wapate ajali au wasalimike kwa siku hiyo. Tunaomba barabara hizi mbili au nne zikijengwa, mtengeneze barabara ya juu ili wananchi wakiwa wanateremka upande huu wavuke warudi upande wa pili.
Ndio.
Lakini upande wa pili tunaopendekeza, Mheshimiwa Waziri, ndio wenye watu wengi. Huku kuna Burale, kuna Nyakago, kuna Mwasonge. Idadi ya watu imekuwa kubwa zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo watu wanapoteremka kutoka mjini kuelekea huku wanakuwa ni wengi, msongamano unakuwa ni mkubwa. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha hilo.
Tuna maelekezo ya Mheshimiwa Rais tufanye ubunifu wakati wote, kama haitaathiri.
Naam.
Na hii manager, naomba usogee hapa kidogo, na katibu mkuu yuko hapa. Tumeshaanza majadiliano katibu mkuu, baadhi ya maeneo kama haya ambayo yamewiva katika shughuli za kiuchumi, na kwa sababu Rais Samia anapenda sana watu wafanye biashara, na ndio maana ameifungua nchi yetu mabiashara ya watu wanaleta tu biashara. Sasa moja ya ubunifu aliyotupa hizi road reserve, kama hapa kuna road reserve ya kutosha, badala ya watu kupigwa virungu, mnatafuta mtu mwenye uwezo Ambaye yeye ana uwezo wa kufanya ujenzi mzuri tutakavyomwelekeza sisi, rahisi, umenifahamu, ambao hautakuwa wa gharama kubwa sana kiasi kwamba hawa wafanyabiashara wadogodogo wakashindwa kulipa. Mnaingia naye mkataba, anatengeneza eneo hilo vizuri, alafu anaweka zile nyavu za kuzuia watu wasiingie barabarani, ili watu pia watumie hiyo road reserve kufanya uendelezaji wa biashara, wapate riziki yao, au sivyo jamani? Ndiyo maelekezo, lazima tufanye kazi kwa ubunifu ili kuwarahisishia Watanzania wapate maisha, watafute riziki. Rais Samia anatengeneza mazingira, riziki tunatafuta wenyewe, au sivyo jamani? Na ndiyo kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nikirudi tena Buhongwa, nataka wewe umeshakuja kufanya study, isiingiliane na ujenzi wa barabara. Kwa mfano hilo jambo la kusema tutengeneze kama itakavyotengenezwa Furahisha, nadhani umelisikia, liko kwenye mpango.
Lipo kwenye mpango.
Fanyeni hilo, na hilo la reserve litazame, niletee tuweze kuliamua. Kwa hivyo hiyo tumeichukua hapa, tumegawana sehemu mbili. Hii sehemu ya kwanza ni ya viongozi hawa, wataisimamia, watafanya mashauriano. Hii sehemu ya pili inayohusu sisi wa Wizara ya Ujenzi tutaifanyia kazi pia vile vile kama nilivyokuelekezeni katibu mkuu na meneja, muifanyie kazi na itakia ripoti yake. Kwa hiyo utakuja utatazama, alafu tuweze kuitolea uamuzi haraka na kuendelea nayo mbele.
Sawa mheshimiwa.
Na wawekezaji wa kufanya vitu vya namna hiyo humu wako watu wengi sana wanaweza kufanya kitu cha namna hiyo. Asanteni sana, naomba mpokee salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, nuru yetu, jemedari wetu, kipenzi chetu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Amenituma nije Mwanza niwasikilizeni, na leo mkuu wa wilaya amenisimamisha hapa nimewasikilizeni. Yeye ameniambia anawapenda sana.
Na sisi tunampenda sana.